Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na sakata linalomkabili mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Ifahamike mchezaji huyo tumemuona kila kukicha basi uaga na trend. Kwa sasa tumeona klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti anayefahamika kwa jina la Fred Mwakalebela akiambatana na msemaji wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Hassan Bumbuli, hatimaye wamefunguka sakata jingine wakisema kwamba mkataba wa Morrison na Simba ni feki kwa sababu mkataba huo hamna kiongozi yoyote wa Simba aliyesaini akiidhinisha kwamba Morrison ni mchezaji wa Simba. Vile vile wameweza kuthibitisha na kusema kwamba huenda mchezaji huyo akafungiwa kucheza katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu wao watasimamia haki na kutaka kumuona mchezaji huyo Bernard Morrison akirudi katika klabu ya Yanga kwa sababu jina lake katika shirikisho la mpira wa miguu FIFA, ambapo rais wake ni anaofahamika kwa jina limesajiliwa kama mchezaji wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kwa sasa klabu ya Yanga wanataka kuhakikisha kwamba wanamrudisha Morrison katika kikosi cha Yanga ili kuhakikisha kwamba kikosi hiko kinakuwa imara. Na tunaona sakata hili limeibuka tu ikiwa zimebaki siku chache kuelekea katika mchezo ule wa watani wa jadi Simba na Yanga ambao utapigwa tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2020 katika dimba la Mkapa pale. Lakini kwa sasa tunaona kuibuka story ambayo inasema kwamba Bernard Morrison ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga, ambapo Yanga siku ya leo wameweza kufunguka kupitia kwa makamu mwenyekiti Fred Mwakalebela. Lakini kwa upande mwingine tunaona wadau wa soka nchini wameanza kuona kama sakata hili limefuliwa na upya na kuona kwamba huenda Morrison akapata wakati mgumu wa kucheza ligi kuu nchini Tanzania kutokana na sakata hili kuanza kutrend. Lakini kwa upande wa Simba kupitia kwa viongozi wao hawajafunguka chochote. Lakini kwa upande wa Morrison tunajua kauli yake ni kwamba yeye alisema ni mali halali ya klabu ya soka ya Simba, vile vile ana mapenzi yote na itaitumikia klabu hiyo ambayo imechukua ubingwa wa ligi kuu nchini mara tatu. Vile vile tunaona ni moja kati ya wachezaji ambao hawaishii visa, lakini kwa sasa katika klabu ya soka ya Simba ametulia. Kwa sasa tunaona sakata liloibuka ni kuhusiana na Morrison kutaka kurudishwa katika kikosi cha wanajangwani, na maneno hayo yamethibitishwa siku ya leo na msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli pamoja na makamu mwenyekiti anayefahamika kwa jina la Fred Mwakalebela. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi hili swala. Je, Morrison aendelee kuachwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ama arudishwe Yanga? Tuambie katika session ya maoni hapo, kwa sababu tunaona ni story mpya ambayo kwa sasa ina trend, hususan tukimwangalia Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni tegemezi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, vile vile ni raia wa Ghana. Kwa hiyo tudondoshe maoni yako katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Tunachokusitu ni usubscribe kama hujasubscribe, vile vile usiache kucomment, kulike na kushare video hii. Asante, bye bye.